Danganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja.
Nipende kualikeni tunapoingia katika hotuba jioni ya leo. Wapendwa, kitu ambacho hatukijui ni hiki hapa. Tunafahamu umri wetu. Hata ukiamshwa usiku wa manane utajua ya kwamba una miaka mingapi ukihojiwa. Lakini sidhani na hata sitakiwi kuamini ya kwamba utajua umebakiza kiasi gani cha miaka kwa maana ya akiba ya siku ulizonazo mbele. Hicho kitu utakiweza, ukikiweza utakoma kuwa mwanadamu, utakuwa ni Mungu. Kwa nini nimetangulia kuzungumza hili? Tunatakiwa kuwa na wakati na Mungu kuliko tunavyoweza kufikiria. Ikiwa sehemu kubwa ya muda wote tunaotumia kutafuta pesa, lazima tukumbuke pia ni katika kutafuta pesa tumekuwa tukikutana na matatizo yanayopelekea vifo vyetu. Siamini kama kuna aliyetaka na hata aliyepanga kufa, wote wamekutwa wanahitaji kuishi. Kwa nini nimelazimika kuyazungumza haya? Ni kwa sababu wengi wamekutwa ni wapuuzi sana wa mambo ya Mungu. Kwa hiyo basi, kwa machache hayo niombe kukualika wewe unayenisikiliza ukiwa mbali na karibu kufuatilia nini ambacho tunahitaji kujifunza katika wakati huu. Tutakuwepo hapa kwa muda wa siku 3 na 4, lakini wakati fulani tutakuwa tukirudi pia kadri Mungu atakavyopenda. Na hotuba zetu ni za kuweza kuwafanya watu wamwelekee Mungu, si zaidi ya hilo, ili hatimaye hivi karibuni Bwana anapokuja basi awakute watu walioandaliwa. Na kwa sababu hiyo, ikiwa na wewe ni hitaji lako kumkaribisha Yesu katika moyo wako na siku anapokuja umlaki hewani, basi nakualika uweze kuwa miongoni mwa watakao kuwa wakifuatilia mfululizo wa mafundisho haya. Somo la jioni ya leo nimelipa kichwa cha habari kinachosema ELEWA VIZURI UNAYE MUAMINI. Elewa vizuri unayemwamini. Sikia, utachekesha ikiwa utamwamini mtu usiyemwelewa. Na si tu kuchekesha, lakini itakutesa siku utakapofanyiwa kibaya na huyo uliyemwamini bila kumwelewa. Kwa hivyo tunaye ambaye tunamwamini na ndiye huyu anayewaletea habari zake, Mungu wa mbinguni. Tutatakiwa kumwelewa. Kwa nini tutahitaji kumwelewa? Yohana sura ile ya 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndiyo huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwamba kumjua Baba na Mwana ni uzima kwako, ni uzima kwangu, uzima wa milele. Hauoni kama ni haja yako, ni haja yangu kumfahamu huyo ambaye ni uzima wa milele kwako na kwangu? Fuatana nami tuweze kubaini nini ambacho katika hili somo kimekusudiwa. Kwa mara nyingine tena Mungu ametupatia fursa baada ya kuwa miaka kadhaa iliyopita Mungu aliweza kugarikisha dunia hii kwa maji, nasi kadhalika ametupatia fursa ya kuweza kupima uelekeo wetu. Je, tutamchagua aidha tutamkataa? Mungu asili yake hawezi kukukataa ikiwa wewe haujaanza kumkataa. Hivyo basi ni fursa kwako, ni fursa kwangu kuweza kumchagua ili asije akakukataa, asije akanikataa. Nasi bila hiana kwa kweli tunawaleteni habari njema za huyu Mungu aletaye uzima wa milele, kusudi tuweze kumchagua kabla ya kamba kukatwa, kabla ya kukatikizwa, kabla ya kufariki kwetu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari ule wa 7 anasema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Jioni ya leo tunaalikwa kumsujudia yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Utaniuliza kwamba kwani kuna anayeabudiwa nje ya huyo? Kuna anayeabudiwa nje ya huyo? Sikia. Ikiwa Mungu aliruhusu neno hilo liandikwe, haikosi yupo mwingine anayeng'ang'ana kuhitaji ibada ya Mungu halisia. Haikosi atakuwa yupo, na huyo atakuwa ni Mungu hewa. Tutahitaji kumwelewa ili tuweze kumkwepa na hatimaye tujenge imani zetu kwa yule anayestahili kuabudiwa. Yule anayehitaji kumjua nikaribishe aweze kunifuatilia, na ninaamini hatotoka bure kama kweli atakuwa anahitaji kujua. Ninadhani ya kwamba tahadhari hii itakuwa na kitu ndani yake ya kwamba haikosi yupo anayeng'ang'ana kuhitaji huduma hii ambayo kwa kweli inamlenga mmoja tu aliyeumba mbingu na nchi, naye si mwingine ni Mungu wa mbinguni. Ni Mungu wa mbinguni. Kwa hivi ni wakati wa kupanua mipaka yetu ya uelewa, tutoke sehemu moja tuingie sehemu nyingine katika suala zima la uelewa. Tuondokane na ile ya kuweka mipaka kwamba mimi nafahamu hivi alafu kama umejifunika mwenyewe macho. Hapana. Nikusihi kama Bwana aishivyo uweze kukaribiana nami katika kusikia na kufuatilia ili kusudi tuweze kujua nini kimelengwa katika somo la leo. Naam. Niombe kueleza kitu kimoja ambacho kwa kweli kitafanya tuweze kuelewa nini kinachoendelea. Iko hivi, ukweli usiohitaji maelezo unaonesha hivi. Ukweli hauwezi kuwa ukweli kwa sababu umeaminiwa na watu wengi. Hapana. Ukweli hauwezi kuwa ukweli kwa sababu umehubiriwa na wasomi. Hapana. Ukweli hauwezi kuwa ukweli kwa sababu umeaminiwa kwa miaka mingi. Hapana. Hicho hakitoshi kufanya wewe ukweli uwe ukweli. Isipokuwa ukweli unakuwa ukweli pale Mungu mwenye huo ukweli anapouthibitisha katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi usije ukatishwa na watu labda wakati fulani ni wasomi wakasema kitu ukachukua kwamba kwa sababu kimesemwa na fulani huo ndio ukweli wote. Hapana. Ukweli unakuwa ukweli pale unaposema na Mungu katika neno lake. Nazungumzia ukweli wa neno la Mungu, sizungumzii ukweli wa mazungumzo. Lakini hata kama tungelenga huo, bado kuna usahihi ya kwamba ukitaka kujua usahihi wa taarifa zifuate kwa yule ambaye ni mwanzo wa taarifa hizo. Usitamani kupata kwa huyu ambaye labda ni watatu, ni wanne, ni watano. Fuata kwa yule ambaye ni mwasisi wa taarifa hizo, kwa maana ya aliyeanza. Huyo ndiye atakutwa na taarifa sahihi. Kwa mfano, unaweza ukaambiwa hivi, barabara hii ya kutoka barabara ya rami kuja huku sokoni, mwezi ujao itawekewa rami. Unaambiwa na mtu hivyo, sio? Alafu yule mtu naye ukamuuliza, nani amekueleza? Ukasema amenieleza fulani. Ili upate usahihi, unamuuliza yule aliyemtuma huyo. Ukimhoji, vipi ulichomweleza fulani kuhusu swala la kuwekwa lami baada ya muda fulani kina ukweli gani? Akikueleza ya kwamba hapana, sijaeleza lolote hilo, una haja tu ya kumpuuza yule. Ni kwa nini? Ni kwa sababu huyu ameambiwa na yule. Kwa hivyo yule akishakataa kwamba hajamtuma au hajamueleza, haihitaji shule nyingine, ni kukataa tu kuendelea kumsikiliza. Kwa hivi Mungu ndiye chanzo cha ukweli kwamba ni nani tunayepaswa kumwabudu, na kwa sababu hiyo nitahitaji twende haraka kuweza kufuatilia nini Mungu anachotaka tukielewe katika jioni ya leo. Tukijua kingine ni hiki hapa, ukweli unaweza ukawasilishwa hata na mtu ambaye anadhaniwa kuwa kawaida sana. Maadamu amechota kwenye chanzo aminika, maadamu amechukua ama amenukuu kwa Mungu aliyesema, basi huo utakuwa ni ukweli. Haijalishi kwamba alikuwa mrefu, mfupi, mwembamba, kwa jinsi yoyote ile. Hapana, wewe sikiliza na amini, kwa sababu ukweli huo hakuutenga yeye katika midomo yake, ila amenukuu katika eneo ambalo ni sahihi. Kwa hivyo inabaki ni kazi yako, ni kazi yangu kuweza kulifanyia kazi, maadamu na kumeshajiridhisha ya kwamba chanzo cha ukweli ni sahihi. Na katika Isaya ile sura ya 9 mstari wa 16 anasema, kwa maana waongozao watu hao ndio wakoseshao, na hao waongozwao na watu hao wameangamia. Kwa nini nimetamani kusoma fungu hili? Tuna tabia moja walio wengi kupenda kusimuliwa habari za Mungu na wala hata hatutaki kujisomea wenyewe. Ukweli usihitaji maelezo mengi huko hivi, ni katika kusimuliwa twaweza kudanganywa pia, kwa sababu hao wanaotusimulia ni wanadamu, na kwa sababu ni wanadamu, uwezekano wa kukosea ni mkubwa pia, na kwa sababu ni mkubwa mno uwezekano wa kukosea na kukutukosesha, kuna sababu ya kuweza kujua wajibu wetu ni nini. Wajibu wetu ni huu, ni kuweza kupima mafundisho tunayokuwa tukifundishwa mara kwa mara, tukiyalinganisha na neno la Mungu. La sivyo tutaangukia kwenye Kupotea. Lakini katika hili nitoe angalizo moja kwa wale ambao ni wahubiri, nikimaanisha wachungaji na wainjilisti. Iko hivi, kwa kadiri unavyokuwa unajiandaa wewe mhubiri mwinjilisti ukiwa nyumbani, jiridhishe ya kwamba unachoenda kukitoa mbele za watu ni ukweli mtupu. Kwa nini? Ni katika kusikia mtu atajenga imani, na ni katika imani mtu ataokolewa, aidha ataangamia. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani ni hivi, wewe mhubiri, jihadhari kadri Mungu atakavyokuwezesha. Wakati unaandaa somo lako, uhakikishe unachukua katika mazingira ambayo ni sahihi, ili kusudi kesho Mungu asikulaumu. Kwa nini? Ni katika kusikia kile utakao umekiandaa, utawaingizia watu imani katika mioyo yao. Na sasa hiyo imani itawatengeneza kuwa watu wa kupotea ama itawatengeneza kuwa watu wa kuokolewa. Kwa hivyo katika kuandaa kwako, weka hiyo tahadhari. Lakini niwarudie wale nao waita wasikilizaji, tujiepushe na kukubali kila jambo bila kulithibitisha. Kumbukeni somo letu linasema muelewe unayemwamini. Tena muelewe vizuri kabla hujaaibisha. Kabla hujaaibisha. Kwa nini nasema hili? Labda unaweza ukajikuta huko na mtu ambaye umemkabidhi vitu vyako vya thamani, alafu mtu anakuuliza, hivi huyu naye unamfahamu? Anasema namfahamu. Ni nani? Simfahamu kwa jina, ila tu ni rafiki yangu. Anatoka wapi? Tulikutania mahala fulani. Kwao ni wapi? Hapana, sipajui. Hawezi kukuibi? Hapana, namwamini. Huyo mtu atapewa jina lolote lile. Kwa hivyo hatupaswi kuwa mfano wa huyo, inabidi tumwamini yule ambaye tumemuelewa kwanza. Usije ukajenga imani juu ya mtu usiyemuelewa. Ndivyo hivyo ambavyo tunatakiwa kumuelewa Mungu wetu tunayepaswa kumpa ibada yetu. Kwa nini nazungumza hili? Iko hivi, hawa ambao wamekutwa ni wachungaji wahubiri kwa jinsi zao, watakapokuwa wameniwasilishia ujumbe ambao sio sahihi, nitakapokuwa mimi nimewasilishia ujumbe ambao sio sahihi, si tu kwamba watapotea, lakini pia hata mimi niliyetoa ujumbe nitapotea. Nitadaiwa damu za wale, na kudaiwa damu zao maana yake ni kuangamia. Kwa hivyo hata mimi niliyesikia au wewe uliyesikia ukaangamia, basi hautakutwa labda una udhuru wowote unaweza tosha kumfanya yule ambaye amekuongopea kuweza kuhukumiwa kivingine. Wote mtapotea kwa sababu wote mmeshindwa kukidhi vigezo. Sasa hiki ninachoenda kukizungumza sasa, naomba mkisikilize kuliko yote mlioanza kuyasikiliza. Sikilizeni. Kwa nini tunadaiwa kumwelewa huyu tunayemwamini? Ni kwa sababu maandiko ndiyo ushahidi pekee wa kutuongoza kuamini kitu na wala sio mtu fulani. Na sasa kama ni maandiko yanayotuongoza kuelewa kitu fulani na wala sio mtu fulani, niombe tuanze kama ifuatavyo. Kama ulikuwa una shughuli unayoifanya, ifanye huku unanisikiliza pia. Kusanya noti, lakini huku pia ukiendelea kunisikiliza. Sikia. Tumeamuliwa kumwabudu, kumkunjia goti Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi. Kwenye Ufunuo 14 mstari wa 7 tumesoma ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za nini? Za maji. Sikia. Leo hii katika makanisa mengi amewasilishwa Mungu mgeni, Mungu wa utatu. Itakushangaza sana kuisikia hii, itakushangaza sana. Tumewasilishiwa Mungu asiye Mungu wa utatu, Mungu mgeni ambaye mitume na manabii hawakumtambua. Kwa hivi katika mfululizo wa mafundisho yetu tutakuwa tunababadua nini Mungu anachojieleza kwacho. Mungu anajifunuaje? Hapa hata nikiwauliza wengi mlio hapa mtanikubalia ya kwamba tumeaminishwa na tumeamini kuhusu Mungu wa utatu ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sawa sawa? Mungu watatu wanaounda Mungu mmoja, au Mungu mmoja anayetokana na Mungu watatu. Sasa leo hii tutajaribu kuona ni nini Mungu anachokieleza katika neno lake. Maana Mungu huyu hakuaminiwa hata na mababu zetu. Mitume na manabii wote hawamtambui. Leo hii tutajaribu kufuatilia kuona Biblia inamfunuaje Mungu wa kweli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ni yupi? Maandiko yaseme na wala sio mimi. Sintasema lolote isipokuwa maandiko ndiyo yatakayotuzungumzia kwamba ni yupi. Naam. Fundisho ambalo kwa kweli katika Biblia halipatikani. Sikia, neno Mungu limetajwa mara 27 katika Biblia kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Neno Mungu Baba limetajwa mara 27.
Lakini neno Mungu Mwana, sikia hii, neno Mungu Mwana halipatikani kwenye Biblia isipokuwa katika fungu moja la Yohana 1:18 ambalo nalo lina shida ya tafsiri. Mtashangaa sana, lakini isikie hii itakusaidia. Kwa nini nasema ina shida ya tafsiri? Ni kwamba Biblia hii ya Kiswahili ambayo ni Union Version ilitoa taarifa hizi ama ni tafsiri ya Biblia inayoitwa King James Version. Na kwa sababu hiyo Kiingereza hakiwezi kusahihishwa na Kiswahili, isipokuwa Kiingereza ndicho kinachosahihisha nini? Kiswahili. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo utaona ya kwamba hilo neno lina shida katika tafsiri. Kwa nini? Hata katika Biblia zingine zote za Kiingereza hutaliona hilo neno Mungu Mwana, na bado limeandikwa mara ngapi? Mara moja. Biblia inasema hivi, ushahidi uwe wa mtu mmoja, wawili, watatu. Ikiwa chini ya hapo, huo ushahidi hautoshi. Hivi ukweli hauwezi kuwa wa fungu moja katika Biblia zima. Hiyo ni homework nimekupa ukafuatilia. Lakini neno Mungu Roho halipatikani tangu mwanzo mpaka Ufunuo, hutalipata popote. Kwa hivi fundisho lililo nje ya Biblia mara zote ni fundisho la uongo. Sitakuwa na lugha nyingine ya kutumia zaidi ya hiyo kauli ya kwamba neno lolote lililo nje ya Biblia ambalo litawasilishwa mbele za watu ni fundisho lisilo la kweli. Kwa hivi ni fundisho la uongo. Na sasa tutahitaji Biblia itueleze huyo Mungu wa kweli, Mungu wa Biblia ambaye Mungu anamuwasilisha kwetu katika Yohana 17 mstari wa 3 ya kwamba uzima wa milele ni kumjua Mungu Baba, lakini tumjue na mwanaye aliyetumwa. Huyo ni nani? Ni nani? Hata hivyo lazima ujiulize pia. Nimesema ifike wakati tutanue mipaka ya uelewa. Ikiwa yupo Mungu Roho mwingine, kwa nini Yesu amsahau? Aseme ya kwamba uzima wa milele ni kumjua Baba na mwana wake. Kwa nini asiseme uzima wa milele ni kumjua Baba, Mwana na Mungu Roho? Tunajifunza kadri tunavyoendelea, na ninahisi kuna kitu tunachojiuliza hapo. Kwa hivyo unachokisema wewe mhubiri, unasema kwamba hakuna Roho Mtakatifu. Hapana, Roho Mtakatifu yupo. Labda tutajiuliza swali jingine, hivi Roho Mtakatifu ni Mungu? Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini hatuna Mungu watatu. Fuatilia utaelewa. Neno la Mungu litajieleza lenyewe na Mungu atajieleza, na Mungu hajielezi, Mungu anajifunua. Sawa sawa. Sikia, Biblia inafundishaje sasa kuhusu swala zima la huyo Mungu wa kweli? Biblia inafundishaje? Mitume na manabii waliaminije katika swala hili la Mungu? Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6 anasema hivi: lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana Yesu Kristo ambaye vitu vyote vimekuwako, na sisi kwa yeye huyo. Huyo ni Paulo ambaye ninaamini hapa hakuna anayeweza kusema anafahamu mambo ya Biblia kuliko huyo. Hayupo. Kwa sababu huyu alikuwa amefunuliwa kuandika haya aliyoandika. Ametueleza kile ambacho hakitakiwi kupingwa. Kwa hivyo kazi nilionayo na kazi ulionayo wewe ni kufuatilia kuona kwamba hawa waliotangulia waliaminije, ili nasi tuamini kama walivyoamini. Zaidi ya hapo, tukitafuta kuweka nadharia zetu tutakuwa tunakosea. Nilitangulia kusema hivi, ukweli hauwezi kuwa ukweli kwa sababu umezungumzwa muda mrefu. Ukweli hauwi ukweli kwa sababu umeaminiwa na watu wengi. Ukweli hauwi ukweli kwa sababu umehubiriwa na mtu fulani hivi mwenye hadhi fulani, msomi fulani. Hapana, ukweli unakuwa ukweli kwa sababu umethibitishwa na Mungu katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninachokitazamia hapa ni kusikia nini Mungu anachokizungumza. Labda utaniuliza, je, kwa habari ya Yesu kutajwa kwamba kuna Bwana mwingine Yesu Kristo mwana wa Mungu, je, yeye Yesu huyo ni nani katika swala la uungu? Yeye ni Mungu, ni mwanadamu? Sikia, Yesu ni Mungu. Hakuna anayeweza kuumba kama hana sifa za kuitwa Mungu. Sawa sawa? Lakini hakuna anayeweza kusamehe dhambi kama si Mungu. Sasa nitakachokihitaji hapa ni kupanua mipaka ya uelewa, tuondokane na tulivyozoea kuambiwa, halafu tukasema huu ndio ukweli wote. Nimewatahadharisheni, ukweli hauwi ukweli kwa sababu umesemwa na msomi. Ukweli hauwi ukweli kwa sababu umesemwa miaka mingi. Ukweli hauwi ukweli kwa sababu umeaminiwa na watu. Hapana, ukweli unakuwa ukweli kwa sababu Mungu ameusema. Naomba tuendelee, kadri tunavyoendelea tutaanza kuelewana hatua kwa hatua. Sikia hii, ili ujue ya kwamba kuna haja ya kuongeza uelewa katika hili. Yesu ni Mungu katika asili, lakini katika nafsi yeye ni mwana wa Mungu. Nachokoza akili zako ili utengeneze maswali mengi. Na kabla sijaendelea, niombe kukupa taarifa hii hapa ya kwamba tutakuwa na wakati wa kuuliza maswali.
Na kila swali litakaloulizwa litajibiwa kwa mujibu wa maandiko. Kama linawezekana tutasema tutalijibu. Ikitushinda tutasema tupe muda. Sawa sawa. Kwa hivyo hatutacheza nje ya imeandikwa. Unajua kitu kinachohitajika katika mafundisho kama haya magumu ni kitu kinachoitwa kizuizi cha hivi ndivyo Bwana asemavyo. Zaidi ya hapo ni nadharia isiyohitaji kukubalika. Sikia, kwa nini nimesema hilo? Na lina nukuu na ushahidi wa kutosha wa Biblia, lakini hata wa vitabu vya roho ya unabii. Sikia hiyo hapa, ili uamini ya kwamba kinachozungumzwa kitakuwa na uhalisia. Ndio maana hata katika Mwanzo 1:26 Mungu hakumhusisha Mungu mwenzake. Hakusema kwamba wewe Mungu mwenzangu njoo tufanye hivi. Hapana. Sikiliza, tutaona namna ambavyo ilitajwa vizuri. Sasa nimuombe msomaji wangu aweze kukaa sawasawa kwa ajili ya kutusomea haya na yale. Nimuombe aweze kutafuta kitabu cha Pambano Kuu kurasa 406 ambapo ataenda mpaka kurasa wa 407. Na kabla hajafika huko, niombe kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari ule wa 19. Anasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao waamini na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu ni mmoja, hatuna Mungu watatu mbinguni. Atakaye kueleza hilo muombe maandiko. Hata mimi nayesema hapa, ukiwa na swali njoo niulize. Ninaomba nitaje namba ya simu. Waweza kuogopa kuleta karatasi, japo tulisahau kuweka boksi. Naomba nitaje namba ya simu ambayo ukiwa umetulia utaniuliza kwa njia ya meseji, nami nitalijibu bila hiana kabisa kama Bwana aishivyo. Namba yangu ya simu ni 0752 520 774. 0752 520 774. Ukiwa nyumbani kufuatia haya ambayo unayasikia hapa, uliza swali alafu utajibiwa. Sasa tunaenda kuchimba zaidi. Niweze kumwomba msomaji wangu aweze kunisomea kitabu hicho cha Pambano Kuu kurasa wa 406 na 407. Soma
Aya ya ngapi?
kurasa ni wa 406, 407, eneo ambalo linaanza na Kristo mwana wa Mungu kushoto. Ngoja nichukue hiki twende sambamba. Kazi moja ni kusikiliza tu. Unajua ukiujua ukweli unakuwa huru. Tena si huru kidogo, ni huru kweli kweli. Amina. Hapa tunatafuta kubaini ya kwamba hivi mbinguni tuna Mungu wangapi? Na hao Mungu ambao tunajifunza habari zao asili yao ni ipi? Tujifunze chanzo aminika kinatamka nini? Naomba uanzie sehemu inayosema kabla ya kuingia kwa uovu, kushoto kwako chini.
Anasema kabla ya kuingia kwa uovu kulikuwa na amani na furaha katika ulimwengu wote.
Ndio. Kabla ya kuingia kwa uovu kulikuwa na furaha na amani yote.
Mambo yote yalikuwa katika mwafaka na mapenzi ya Mungu.
Mambo yote yalikuwa katika mwafaka na mapenzi ya Mungu.
Upendo kwa Mungu ulikuwa juu, upendo wa mmoja kwa mwingine ulikuwa hauna upendeleo.
Upendo kwa Mungu ulikuwa juu, upendo wa mtu mmoja mmoja kwa mwingine ulikuwa hauna upendeleo.
Kristo aliye neno,
Kristo aliye neno,
mwana pekee wa Mungu,
mwana pekee wa Mungu,
alikuwa mmoja na Baba wa milele,
alikuwa mmoja na Baba wa milele,
mmoja katika asili,
mmoja katika asili,
katika tabia,
katika tabia, katika kusudi,
katika kusudi, mwenye uhai pekee katika ulimwengu wote,
mwenye uhai pekee katika ulimwengu wote,
aliyekuwa na fursa ya kushiriki mashauri na makusudi ya Mungu.
aliyekuwa na fursa ya kushiriki mashauri na makusudi ya Mungu. Achia hapo. Sentensi gani tunayoichukua katika habari hiyo? Ni kwamba Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Ellen G. White, kwa wale Waadventista wa Sabato wanamwamini vizuri. Kwa hivi hata wewe ikiwa haumwamini bado unatakiwa kujifunza zaidi ya vile kukifahamu. Unajua kufunika kwamba unafahamu kuanzia hapa mpaka hapo, bado huo pia ni uvivu wa kufikiri. Nilidhani ni hekima kuendelea kujifunza hata ile usiyojua, Nani ajuae, ili uweze kujua nini kinaendelea. Sikia anachomaanisha hapa, anasema hivi: Mungu alikuwa na mmoja tu aliyeruhusiwa kuingia katika mashauri pamoja naye, na huyu aliyetajwa, aliyeruhusiwa au aliyekuwa na fursa ya kushiriki kikao, aliyehusika kushiriki makusudi, aliyehusika kushiriki mipango yote ya kule mbinguni, alikuwa ni mmoja tu, naye ametajwa alikuwa ni mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambaye ana asili moja na Mungu, ambaye ana asili moja katika mawazo, ana asili moja katika matendo. Kila nia aliyonayo Mungu ndiyo nia ya nani? Ya Kristo. Hapo hatujasikia habari za Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Haiwezekana labda amesahauliwa. Tufuatilie, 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 tutaelewa tu vizuri. Sikia Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Kumbuka tunajifunza ni nani anayepaswa kuabudiwa, ambaye ni muumba mbingu na nchi. Sawa sawa. Sasa swali la msingi ambalo kwa kweli limekuwa linaumiza vichwa vya walio wengi wakisoma Mwanzo 1:26, wamekuwa wakiwasilisha fundisho ya kwamba huyu anayetajwa hapa akitajwa kwa namna ya wingi ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana, ni Mungu Roho. Naomba nirudie. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni kweli ni kauli ya wingi, haihitaji maelezo. Lakini ni akina nani hao ambao wametajwa kwa wingi huo? Ni akina nani? Maana huyu wa kwanza ametajwa ni Mungu, akasema na tumfanye. Anamwambia nani na nani? Tutapata majibu hapo. Anamwambia nani na nani? Wakati Mungu anasema alikuwa anawaambia akina nani? Alikuwa anawaambia akina nani ili kumuumba mwanadamu? Sikia hii hapa. Maana wahubiri wengi wakisoma fungu hilo wanawasilisha utatu kwa wasikilizaji kwamba alikuwa anamwambia Mungu Mwana, lakini pia alikuwa akimwambia Mungu Roho. Ukimuuliza ushahidi alikuwa anamwambia nani na nani? Wewe ambao unawapanga hapo Mungu namba 1, namba 2 mpaka namba 3, hakupi majibu. Sasa nimuombe msomaji wangu tuweze kwenda vizuri kuweza kujua nini kilichomaanishwa hapo. Mwanzo 1:26 imekuwa ni tatizo kubwa. Tatizo kabisa. Lakini hata hivyo nitaomba kabla ya kusoma kwenye vyanzo vingine nisome kwenye Biblia. Ninachojivunia hata kama hukwenda shule, lugha inaeleweka, lugha ya Kiswahili. Tusikilizane. Tunatafuta kujua wakati Mungu anasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anamwambia nani na nani? Je, Kiswahili kinatosha kunifanya nikaelewa hao walikuwa watatu au walikuwa wanne au walikuwa wawili? Tusikilizane. Niombe tufungue kitabu kile cha Mithali sura ya 8 mstari wake ni wa 22. Tutaruka tutaenda mstari wa 26, alafu tutasoma 27, 28, 29 na 30. Tuwe huru. Usikubali kukabidhi roho yako mikononi mwa watu fulani. Wewe pekee unayo dhamana ya kuhakikisha unaokolewa ama unahukumiwa. Mungu ameacha yote mikononi mwako. Ameweka mbele zetu mauti na uzima. Wajibu nilionao na ulionao ni wa kuchagua, nipotee aidha niokolewe. Sasa naomba tuende hatua kwa hatua tuweze kutafiti kujua, je, hivi Mwanzo 1:26 inayosema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anawaambia Mungu wangapi ambao wamekuwa wakiwasilishwa na wachungaji wengi na wahubiri wengi ya kwamba ni Mungu wa utatu au ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu? Mungu alikuwa anamwambia nani na nani? Biblia iko wazi, ni swala tu la mimi kuondoa uvivu wa kufikiri pamoja na wewe, tujifunze, hatimaye tuelewe, tuwe huru, na Yesu anapokuja tufaye kuokolewa, maana tukikosea katika hili mbingu hatuna. Naomba tuende hatua kwa hatua. Katika ile fungu la 22 anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Naomba nikuulize wewe unayenisikiliza, hiyo sentensi inahusisha watu watatu, inahusisha watu wawili? Utanielewa tu taratibu, twende polepole. Lakini anaendelea kusema kabla ya matendo yake. Kwa nini hasemi kabla ya matendo yao? Twende taratibu. Kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali. Fungu la 26 nasema hivi: alipokuwa hajaiumba dunia, alipokuwa Hajaiumba. Kwa nini hajasema walipokuwa hawajaiumba? Kumbuka anayetaja hapo tutamjua baadaye ni nani, ambaye anafanya waonekane ni watatu aidha ni wawili. Anasema wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Fungu la 27 anasema alipozithibitisha mbingu, alipozithibitisha mbingu, alipo, huyo sio watatu wala wawili, ni mmoja. Alipozithibitisha mbingu ndalikuwako. Sasa ndipo tunaanza kutiririka kusikia huyo mwingine atakuwa ni nani, ili tujue ni watatu, ni wawili, ni watano. Ndio, tusonge mbele. Hebu nisomee lile fungu la 28.
Anasema alipofanya imara mawingu yaliyo juu,
Ndio. Alipofanya imara mawingu yaliyo juu,
chemichemi za bahari zilipopata nguvu,
chemchemi za bahari zilipopata nguvu,
alipoipa bahari mpaka wake,
alipoipa bahari mpaka wake,
kwamba maji yake yasiasi amri yake,
kwamba maji yake yasiasi amri yake,
alipoiagiza misingi ya nchi,
alipoiagiza misingi ya nchi.
ndipo nilipokuwa pamoja naye
Na mnataka hapo hapo sasa, fungu lake ni la 30, nasema hivi: ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi.
kama stadi wa kazi,
Huyo ni Yesu Kristo. Anasema ndipo nilipokuwa pamoja naye. Swali, kwa nini hasemi ndipo nilipokuwa pamoja nao? Kumbuka tunajifunza hivi, ni nani anayestahili ibada ya kuabudiwa? Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na Mungu aliyeumba mbingu na nchi tutamuelewa kupitia neno lake, hatutamuelewa kupitia mtu fulani msomi. Hapana, tutamuelewa kupitia neno lake, jinsi gani atakavyokuwa amejifunua. Na tayari tunaanza kuona mishale ya kujifunua kwake, ya kwamba anayestahili kuabudiwa ni yule aliyeumba mbingu na nchi. Na aliyeumba mbingu na nchi hapa tunaanza kuona ni Kristo na Baba yake. Kwa sentensi ipi? Amesema hivi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Sikia, endelea hapo. Ehe, nikawa nini?
nikawa furaha yake kila siku,
Nikawa furaha yake kila siku. Kwa nini hajasema nikawa furaha yake kila siku? Kwa nini hajasema nikawa furaha yao kila siku? Kwa nini hajasema hivyo? Ni kwa sababu Yesu anajua Kiswahili. Hivi nimesemaje? Hivi nani anafahamu lugha kuliko yeye aliyeiweka lugha? Yeye huyo ndiye aliyekuja kuchafua lugha za watu. Yeye huyo ndiye aliyetueleza ya kwamba tutumie lugha hii. Ninaweza nikarahisisha kusema hivi, Yesu ni mwalimu wa kila kitu. Hakuna asiyejua hilo. Kwa hivi Yesu si mshamba wa lugha, kwamba walikuwa watatu akajisahau kwa sababu labda ya ushamba wake akasema kinyume. Hapana, Yesu anafahamu Kiswahili, na ndio maana alisema nikawa furaha yake. Alimaanisha kwamba walikuwa ni wawili. Kama wangekuwa watatu angesema hivi, nikawa furaha yao. Hata ungekuwa labda feli mara kadhaa, lazima hiyo ikufanye uelewe. Ehe, endelea pale.
nikifurahi daima mbele zake.
Nikifurahi daima mbele zake. Kwa nini hajasema nikifurahi daima mbele zao? Anasema nikifurahi daima mbele zake. Inawezekana unanisikia kwa mara ya kwanza. Kwa jina naitwa Simon Amon, mwinjilisti wa kujitolea, ili kusudi tuweze kuwekana sawa katika swala hili na lile, tuandaliwe kumlaki Bwana ajaye hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatafuta kujua ni nani anayestahili kuabudiwa. Tumegundua ya kwamba ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi atajifunua mwenyewe, si kwamba nitamfunua mimi, hapana. Na hata hatutatamani kupata ukweli kutoka kwa mtu fulani, tutatamani kupata ukweli kutoka kwa Mungu mwenyewe. Sikia, anasema hapo sasa, niseme tumejaribu kujibu kwa sehemu swali lile la kwanza la Mwanzo 1:26. Tumejaribu kulijibu, naomba tuendelee kulijibu sehemu ya pili. Tuweze kujibu sehemu ya pili ya swali linalopatikana katika hiyo Mwanzo 1:26. Swali la pili, Mungu katika Mwanzo hiyo 1:26 alimhusisha Mungu mwenzake yupi katika hao wawili? Swali la uchokozi. Nimewambieni ya kwamba tufike wakati tutanue wigo wa uelewa wetu, tujitoe kwenye kitu kinaitwa comfort zone, tusijibanie kwenye box fulani, tupanue mipaka ya uelewa. Hakuna atakayewajibikia nafsi yako zaidi yako mwenyewe. Kwa hivyo kuna sababu ya kuweza kujiongeza katika swala zima la kutafuta ukweli ni upi, hatimaye usiangukie kumwabudu asiyestahili. Ni Mungu yupi katika hao Mungu aliyowasema? Ni Mungu yupi ambao ni Mungu yupi katika hao wawili aliyemwandaa kwamba aweze kushiriki naye katika swala zima la kuumbaji, la uumbaji?
Unajua ni hatari kuweka maneno ambayo Mungu hakuyaweka. Tumekutwa na kasoro hiyo ya kuongeza mambo ambayo Mungu hakuyaweka. Sasa tuone alimhusisha Mungu mwana au alimhusisha Mungu mwenzake. Alimhusisha Mungu mwana au alimhusisha mwana wa Mungu? Kristo akiwa mwana wa Mungu hapunguziwi thamani ya kuwa Mungu. Wale walielewa hili walikuwa ni Wayahudi. Yesu aliposema kwamba mimi ni mwana wa Mungu, waliokota mawe wafanyeje? Wamtupie. Akawauliza, kazi nyingi nilizofanya ni ipi ambayo inanifanya mimi nipigwe mawe? Wakamwambia, kwa kazi nyingi njema ulizozitenda hatuokoti mawe tukuue, lakini tunakuokotea mawe tukuue kwa sababu umekufuru, umejiita mwana wa Mungu, kwa maana ya kwamba umejifananisha na Mungu. Kwa hivyo kusikia kauli hii ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu haitoshi kufanya uhisi ya kwamba ni fedheha kwake. Hapana, hilo ndilo alilojiita na baba yake anatambua hivyo, na hata tutaona ya kwamba aliumba akiitwa mwana wa Mungu, hakuumba akiitwa Mungu namba mbili. Hapana. Sasa utamkosoa Mungu aliyesema hivyo, sio mimi. Na kama utaweza kumkosoa Mungu, itabidi ikugharimu kutafuta ngazi ndefu. Sikia. Tutahitaji sasa kusoma kitabu cha Pendo Lisilo Kifani. Hiki kitabu wengi mnakifahamu, wakiwemo watu wa Sabato, na wanaamini sana ya kwamba ni kitabu sahihi, habari zake hazihitaji kujadiliwa, ni kweli kabisa, kweli kweli tupu. Tutasoma ukurasa wa 11 tuone, je, wakati Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alimhusisha Mungu nani? Alimhusisha Mungu mwana au alimhusisha mwana wa Mungu? Naomba unisomee sehemu hiyo mtumishi.
Sehemu ipi?
Ni
Kurasa.
Pendo Lisilo Kifani, ukurasa wake ni wa 11, anzia sehemu inayosema walipokwisha kuiumba dunia.
Anasema walipokwisha kuiumba dunia na wanyama juu yake,
Ndio. Walipokwisha kuiumba dunia na wanyama juu yake.
na Baba na Mwana walitekeleza kusudi lao
Hebu isikie hii kwanza, isikie vizuri sana, isikie vizuri. Tunasoma kitabu kinaitwa Pendo Lisilo Kifani, kitabu kilichothibitishwa kabisa, ni moja ya vitabu makini ambavyo vinaaminiwa na watu wa Sabato, lakini hata wewe unatakiwa kukiamini kwa sababu kina vyanzo aminika. Sikia, amesema hivi, walipokwisha kuiumba dunia na wanyama juu yake. Nani hao? Akasema nani hao? Baba na Mwana. Hajasema Baba na Mungu Mwana. Hapana. Unajua sikia iko hivi watu wa Mungu. Shetani ni kawaida yake kupindisha maandiko, kupindua maandiko. Wakati Mungu alipowaambia Adamu na Hawa ya kwamba matunda yote mwaweza kula, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya msile, maana siku mkila hakika mtakufa. Shetani alikuja akabadilisha, akasema wakati Mungu amemalizia mkila matunda haya hakika mtakufa, yeye akageuza akasema hamtakufa hakika. Kwa hivyo shetani anafanya kazi moja ya kurudisha nyuma. Mungu anasema mtakufa hakika, yeye anasema hakika hamtakufa. Umeona? Na ndicho hiki kinachopelekea Yesu anasema huyu ni mwanangu, mwana wa Mungu, alafu leo hii tunamuita Mungu Mwana. Anaposema Roho wa Mungu, sisi tunabadilisha tunasema Mungu Roho. Sio sisi, Mungu atuhurumie, kwani tunadanganywa na yule adui ambaye ni mwasisi wa uongo. Hebu naomba endelee pale chini tusikie nini kinachoendelea pale.
lililopangwa kabla ya kuanguka kwa Shetani,
Anasema lililopangwa, hilo ni kusudi lililopangwa kabla ya kuanguka kwa shetani,
kuwafanya wanadamu kwa mfano wao wenyewe.
kuwafanya wanadamu kwa mfano wao wenyewe.
Walikuwa wamefanya kazi pamoja katika uumbaji wa dunia
Walikuwa wamefanya kazi pamoja katika uumbaji wa dunia
na kila kiumbe hai kilichokuwa juu yake.
na kila kiumbe hai kilichokuwa juu yake.
Na sasa Mungu alisema
Na sasa Mungu alisema kwa mwana wake.
kwa mwana wake, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Hii sentensi inatosha kumfanya hata ambaye ni mvivu wa kufikiria aelewe kitu. Sikia, wakati tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hakumwambia Mungu mwana, alimwambia mwana wake. Kwa hivyo wewe unapopindisha maandiko na kusema ya kwamba huyu mwana wa Mungu ni Mungu mwana, kiukweli Mungu akuhurumie kwa sababu haukuelewa vizuri au ilieleweshwa vibaya. Wakati Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alisema kwa mwanawe, hakusema kwa Mungu mwenzake, na wala hakusema kwa Mungu mwana, alisema kwa mwana wake.
Kwa hivi Mungu aliumba na mwana wake, hakuumba na Mungu mwenzake. Ndio maana tuna Mungu mmoja. Na ndio maana nikatangulia kusema ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu tena wa milele, hana nini? Hana mwisho, lakini si katika nafsi. Kristo ni Mungu katika asili moja na Baba yake. Katika nafsi Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu si nafsi katika uungu. Hivi imeeleweka vizuri? Yaani ikiwa hivyo, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa na Mungu wawili wapi? Mbinguni. Na anayetoa hiyo elimu ni nani? Ni Mungu, sio mimi. Kwa hivyo itakuwa tu imekusumbua haraka kuweza kudhani kwamba nimekosea. Hapana. Ikiwa Mungu ndiye akatamka, kazi yako na kazi yangu ni kutekeleza kile Mungu alichokisema. Ndio maana katangulia kusema ya kwamba ukweli hau ukweli, kwa sababu umehubiriwa hivyo kwa miaka mingi, kama shetani anavyowasilisha nadharia ya kwamba uongo ukisema miaka mingi utabadilika kuwa ukweli. Hapana. Hapana. Kama ukweli navyo unavyodumu kuwa ukweli hata ukihubiriwa miaka yote, kadhalika na uongo ukihubiriwa miaka yote utabaki kuwa uongo tu. Kwa hivyo ninachokizungumza hapa simaanishi kinyume cha kile ambacho unapaswa ukijua na mimi ninachopaswa ukijua ni kwamba kile Mungu alichokisema hatupaswi kuongeza wala kupunguza. Anasema alipokwisha kuiumba dunia, Baba na Mwana. Na sasa Mungu alisema kwa mwana wake, hakusema kwa Mungu mwenzake wala hakusema kwa Mungu Mwana. Naomba tuendelee.
Anasema Adamu alipotoka katika mkono wa muumbaji wake,
Basi hebu samahani, achia hapo. Tuingie katika kitabu kile cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 7. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 7. Lakini kabla hujalisoma hilo, niombe nikusumbue turudi kwenye ile Pambano Kuu kurasa 406 na 407. Kuna kitu nimeona wakati fulani kwa wale ambao wamekuja kwa kuchelewa wanaweza wasiwe wamekielewa vizuri. Tutafute kujua hivi Kristo ana nafasi gani katika swala zima la uungu wake. Ana nafasi gani? Yeye na Mungu wana utofauti wowote? Tupate kuelewa kitu kama hicho. Tukishindwa kukielewa hicho, tutawasilisha ujumbe huu vibaya. Naomba uweze kunisomea sehemu ile uliyoisoma mwanzoni. Kurasa ni wa 406, alafu utarukia pale kurasa 407. Anza na neno linalosema kabla.
kabla ya kuingia, anasema kabla ya kuingia kwa uovu kulikuwa na amani na furaha katika ulimwengu wote.
Ndiyo. Ndiyo. Kabla ya kuingia kwa uovu kulikuwa na amani na usalama katika ulimwengu wote.
Mambo yote yalikuwa katika mwafaka na mapenzi ya Mungu.
Mambo yote yalikuwa katika mwafaka na mapenzi ya Mungu.
Upendo kwa Mungu ulikuwa juu.
Upendo kwa Mungu ulikuwa juu.
Upendo wa mtu mmoja kwa mwingine ulikuwa hauna upendeleo.
Upendo kwa mtu mmoja na mwingine ulikuwa hauna upendeleo.
Kristo aliye neno,
Kristo aliye neno,
mwana pekee wa Mungu,
mwana pekee wa Mungu,
alikuwa mmoja na Baba wa milele.
alikuwa mmoja na Baba wa milele. Hebu achia hapo kwanza, samahani. Kristo alikuwa ni mmoja na Baba wa milele. Sikilizani niwaambie watu wa Mungu. Kristo kabla hajaja duniani kuzaliwa na Mariamu, aliwahi kuwepo na alikuwa ni Mungu na hakuwahi kuwa na upungufu wowote. Kwa hivi ukisoma ile Wafilipi 2 mstari wa 5 na kuendelea pale anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kwa hivyo hiyo sentensi kwa mtu ambaye si mvivu wa kufikiri utaelewa hivi: Yesu kabla hajaja duniani alikuwa ni Mungu sawa na nani? Na Baba yake. Kwa hivyo yeye ni mmoja na Baba yake, si wawili. Tutaendelea kuliweka vizuri hili kadri tunavyoendelea. Kwa maana nyingine, huna uwezo wa kumtenganisha Baba na nani? Na Mwana. Na ndio maana Kristo hawezi kuitwa Mungu namba 2, hawezi kuitwa Mungu Mwana, ila anaitwa mwana wa Mungu. Na ni katika kuitwa hivyo mwana wa Mungu bado anafanya mambo yote ambayo ni ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi usije kama mvivu wa kulifikiria hilo ikakupa tabu. Hapana. Naomba uendelee pale mbele kidogo,
Anasema mmoja katika asili,
Ndio. Alikuwa ni mmoja katika asili, alikuwa ni mmoja katika tabia na katika kusudi.
katika tabia na katika kusudi, mwenye uhai pekee katika ulimwengu wote aliyekuwa na fursa ya kushiriki mashauri na makusudi ya Mungu.
Huyo Kristo ndiye aliyekuwa na fursa pekee ya kushiriki makusudi ya nani? Ya Mungu.
Kwa njia
Hapo achia hapo, samahani, nashukuru sana. Hapo hatumuoni mwingine akiingizwa. Umesikia sentence imesema ni yeye pekee.
Na hilo ni neno ambalo halihitaji nyongeza. Kwa hivi ni yeye pekee aliyeruhusiwa kuingia katika mashauri na makusudi ya Mungu. Hatukusikia Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Kwa wale ambao mmefika kwa kuchelewa, naomba niwadokezee hili hapa. Labda utajiuliza swali la uchokozi hivi, kwani wewe mhudumu unachoeleza hapo unaeleza kwamba hakuna Roho Mtakatifu? Hapana, usifanye haraka. Roho Mtakatifu yupo. Labda utauliza swali la pili, je, Roho Mtakatifu ni Mungu ni mwanadamu? Roho Mtakatifu ni Mungu. Sasa cha ajabu ni hiki, hatuna Mungu watatu, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu yupo na Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Kwa hivi nimekuchanganya hivyo ili kesho urudi kusudi neno la Mungu liseme ukweli ni upi, huo ndio tuufate. Ukweli hauwi ukweli kwa sababu umehubiriwa na wasomi, ukweli hauwi ukweli kwa sababu umehubiriwa miaka mingi, ukweli hauwi ukweli kwa sababu umeaminiwa na watu. Hapana, ukweli unakuwa ukweli kwa sababu umefunuliwa na Mungu katika neno lake peke yake. Hapo ndipo tutapona. Zaidi ya hapo lazima tupotee, kwa sababu tumesoma ya kwamba katika Yohana 17 mstari wa 3, uzima wa milele ni kumjua Baba na nani? Na Mwana, na aliyesema vile ni Kristo. Swali, alimsahau Mungu mwenzake? Lini na saa ngapi Yesu anakuwa msahaulifu kama mimi na wewe? Hajamsahau, alimaanisha hicho. Utasema ni aliyeandika aliyekosea. Tutaendelea kusoma tutaona. Tutaendelea kusoma tutaona. Nisomee ile Ufunuo sura ya 14 mstari wa 7 tunapoenda kumaliza. Tuone Mungu apaswaye kuabudiwa ni nani?
Ufunuo 14
Ufunuo 14 mstari wake ni wa 7.
anasema, akasema kwa sauti kuu,
Ndiyo. Akasema kwa sauti kuu, anzia mstari wa 7,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Tafsiri ya hayo maelezo ni hii: asiwepo mwingine wa kudai hiyo haki ya kusujudiwa zaidi ya huyu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hivyo ikiwa atajitokeza mwingine atakayetamani kupewa ibada kama hiyo, akataliwe, afukuzwe. Anayestahili haki hii ni mmoja tu, ni Mungu, na hatuna Mungu watatu, tuna Mungu mmoja. Tutaendelea kuliweka vizuri hili kadri Mungu atakavyoturuhusu, kwa sababu ni swala ambalo litatutaka kuongeza mipaka ya uelewa wetu, kwani tukiendelea kujifungia kwenye wigo fulani tutaingia kwenye hatia ya kumsujudia asiyestahili. Lakini ukweli usiohitaji maelezo mengi, nipende kuwaalikeni kadri tunavyoendelea tuweze kuchunguza neno la Mungu linataka kuelewa nini, linataka kuamini nani, ili kusudi tusiangukie kumwangukia yule ambaye hana sifa na vigezo vya kusujudiwa. Itapendeza sana endapo mtakuwa mmenielewa, na mimi ni imani yangu ya kwamba mmenielewa, na zaidi sana tuendelee kuhudhuria kusudi tuone ni nini ambacho tunaweza tukakichukua katika mfululizo wa fundisho hili gumu ambalo kwa kweli wengi wetu tumejikuta katika sitofahamu ya kuamini na kuaminishwa Mungu watatu, na hali Biblia nzima tangu mwanzo mpaka Ufunuo imesheheni habari zinazomtaja Mungu mmoja. Mungu ni mmoja, hatuna Mungu watatu. Lakini Kristo ni Mungu, si Mungu? Kristo ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu, si Mungu? Roho Mtakatifu ni Mungu. Swali, kwa wingi huo wa hao 1, 2, 3, tuna Mungu watatu? Jibu ni hapana. Sasa ndipo hapo tutahitaji kuelewa zaidi ni wapi tulipokosea, na hatimaye neno liweze kuturudisha kwenye mstari kusudi tuweze kufaa kumlaki Bwana aje hivi karibuni. Maana tusipolielewa hilo hatuna uzima wa milele. Tumesoma katika Yohana 14 17 mstari wake ni wa 3. Hivi Bwana aweze kuwabariki nyote mlionifuatilia, na kwa namna ya pekee wale mlio na maswali nimewatajieni namba, labda nifanye tu kuirudia ili kiwezekano niandikie meseji. Namba yangu ya simu ni 0752 520 774, 0752 520 774. Hiyo ndio namba yangu, kwa jina naitwa Simon. Lakini kwa namna ya pekee niwaalikeni kesho, tutaanza mapema kinyume tulivyoanza leo kwa kuchelewa. Na kwa sababu hiyo niwaalikeni wale ambao mmekutwa ni wapenzi wa mitandao, tunayo channel yetu iitwayo Fumbua Macho TV. Ili kuikamata utatakiwa kwenda YouTube uandike Tanua Mipaka ya Uelewa, alafu utaona nembo pale ya ujumbe malaika watatu, utaigusa, utakutana na mahubiri kedekede, na hatimaye Bwana atakufunulia mengi zaidi, kwani hatujengi imani kwa mtu, tunajenga imani kwa Mungu, na huyo pekee ndiye aliyeahidi kutupokea anapokuja hivi karibuni. Sina la ziada baada ya kusema hayo, zaidi ya kusema Bwana wabariki nyote mlioweza kufuatilia mafundisho haya, na kesho tutaanza na kipindi cha ujasiriamali kilichopangiliwa vizuri Tofauti na tulivyoanza leo kwa muhtasari ambao umechokoza tu uelewa walio wengi, kusudi kesho muweze kuja tuanzie kwa pamoja. Niombe kuachia hapo, Bwana aweze kuwabariki pamoja nami ambaye nimewasilisha fundisho hili kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Hapa ndio tumeanza mwanzo. Somo hili ndio limeanza, ina maana halijaisha, ndio limeanza. Itabidi ikiwezekana kesho uweze kuwahi kwa ajili ya mfululizo wa somo hili, ili somo hili liweze kueleweka vizuri. Ninawashukuru kwa wote ambao mmeweza kutusikiliza kwa siku ya leo. Huyu anayeongea nanyi anaitwa Nehemia Katete. Ukitaka kumpata utampata kwa njia ya simu nambari 0765671878. Nehemia Katete. Ili kufunga kipindi chetu nikiwakaribisha kwa kesho, tutaanza mapema kabisa. Leo tumechelewa kwa ajili ya maandalizi, kwa hiyo ninawakaribisha saa 10 tutaanza vipindi vyetu saa 10. Kabla hatujamaliza kabisa moja kwa moja, basi nitamuomba mtumishi aweze kutufungia kwa ombi. Tupige magoti tuombe.
Tuombe. Baba yetu na Mungu ishiye milele, tuseme nini tena la ziada zaidi ya kukushukuru kwa jinsi ambavyo neema yako imetosha juu yetu, jina lako litukuzwe. Tumejifunza mengi katika jioni ya leo. Ninachokihitaji mbele zako na mbele za malaika ni kitu kimoja tu, uweze kutusaidia kulielewa fundisho hili ambalo kwa kweli tusipolielewa tutaangukia kumwabudu asiyestahili. Na kwa namna ya pekee wabariki wote walioweza kusikia, na kwa namna fulani kesho uturudishe tena kwa ajili ya kujifunza somo hili na hatimaye tuandaliwe kwa milele ujao. Sina shaka umeme umesikia na utatenda kwa jina la Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hili somo ni tata. Nitawaomba mniwakaribishe ili kesho tujifunze lieleweke vizuri. Unaweza kufikiri kwa mbona anayumba na kwenda hivi, wakati mwingine anayumba na kwenda hivi. Kesho hudhuria, utapata hiyo mengi. Yaani hapa ameanza tu mwanzo mwanzo. Tutaelewa na tutajua tunayemwabudu. Ninawakaribisha sana sana, ninawashukuruni kwa kuwa mmehudhuria katika mikutano yetu. Kesho saa 10 tunaanza.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hapo atakapokuja Mwana wa Mungu, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Ona wangu hukumu ndugu yako, na tusihukumiane. Kama ndugu akighafilika, mrejesheni kwa upole, mchukuliane mizigo kwa upendo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu ataipokea thawabu yake mwenyewe. Tutalipwa tulivyotabika, kijiona wajidanganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua